Nikatenga fedha, tumekagua miradi, hakuna mahali kwenda. Yaani mimi kwenye jimbo la Ukonga hakuna sehemu ambayo sina changamoto, sijui. Yaani nafahamu ratiba, nafahamu changamoto zote pale. Ile sasa haya mambo ni hatua. Kwa sababu hata hivyo kuna mambo ambayo wanasema huyu mbunge sasa alisema akiwa CCM changamoto zitaisha. Mimi nimeingia CCM mwaka 2017 ndio uchaguzi ufanyike 18, ndio? Maana yake wakati mwingine budget ilishapangwa. Lakini tunapozungumza ndio tumeanza mwaka mpya. Tuna barabara karibia 8 hivyo kutoka hapa ukatoka pale Pugu kwenda Majohe Mbondole, barabara pale imetenga fedha ya TARURA, wanatangaza tenda. Ukitoka barabara kutoka hapa Kitunda Lelini kwenda Machimbo inajengwa. Kutoka Kitunda kwenda Kibeberu Mwanagati inajengwa. Daraja la Mwanagati pale karibu milioni 650 zimetengwa, tumeshafanya study, linaanza kutengenezwa. Ukienda hapo kwa unaanza kule daraja ile la Kivule ndio ambalo na lipo kumesha tengeneza, imebaki kuunganisha na kwa kiwango cha lami. Tulikuwa na shida hivi, mvua ilikuwa inanyesha pale Mzinga Kivule mwishoni kwa Sirari, ilikuwa mvua ikinyesha wanatengeneza mitumbu ya maplastiki, watu wanavushwa. Hivi tunavyozungumza pale daraja lipo na magari yanapita. Tulikuwa na tuna shida umeme katika kata ya Msongola, serikali imekubali mpaka hivi mkandarasi yupo site pale. Kata ya Buyuni tumepata umeme wa Periaba shilingi 27,000. Ukienda Chanika, nenda Zingiziwa, njoo Banguro, ndio hiyo bomba mbili, ndio hiyo na Viwege. Wanapata umeme, yani Ukonga wanapata umeme wa bei nafuu kana kwamba ni vijijini wakati ni mjini. Kwa mazungumzo yamekubaliana na serikali imeruhusu kufanyika pale. Lakini tuna miradi mikubwa ya maji. Hivi tunavyozungumza kuna kisima kipo pale Majohe, mji mpya kikubwa kabisa. Na mimi mfuko wa jimbo nimepeleka kuchangia kuweka mabomba ili watu waweze kupata maji.